Kama Alfred Lord Tennyson alivyosema, ganda lazima livunjike kabla ya ndege kuruka, na wengi wetu ganda hilo ni aibu zetu. Tunaishia kuishi kwenye ganda hilo sisi wenyewe na hatuthubutu kuvunja hilo ganda na kutoka nje. Na ganda hilo linakuzuia kukua, kujiamini, kufanikiwa, ubunifu na fursa nyingi maishani. Sasa niambie wewe mwenyewe, je, unahisi umeachwa nyuma? Unajutia maisha yako au unakosa fursa kwa sababu ya aibu na kukosa kujiamini? Na unajutia kwa maisha yako kwa sababu kuweza kuwafanya vizuri. Hii ndio sababu leo imenisukuma mimi nikwambie usiwe na aibu kwa mambo haya sita katika maisha. Hii ni kulingana na Albert Einstein na watu wengi waliofanikiwa. Ukihisi aibu, utaendelea kujutia maishani mwako na hutaweza kuchukua hatua ya kuweza kufanikisha malengo yako na maisha yako. Kwa hiyo, jambo la kwanza, kama usione aibu kuuliza maswali maishani. Einstein aliwahi kusema kuwa sina kipaji, ninasukumwa tu na udadisi. Nimewaona, to be honest, mimi mwenyewe nimewaona wanafunzi wengi na watu wengi wenye udadisi wa kutosha, lakini hawaulizi maswali. Ni mara ngapi unaweza kuwa uko darasani au unaweza kuwa uko kazini, anaweza kauliza swali mwalimu au mtu ambaye anawafundisha kitu, na wote tunakaa kimya, tunashindwa kujibu. Si kwamba hatujui, tunafahamu, ila tunaona aibu kuuliza maswali kama hujafahamu au umefahamu. Tunaona aibu kuuliza maswali kwa sababu unafikiria mwingine nini ambacho atachokizungumza. Vipi kama nitakuwa nimekosea? Vipi kama wengine watanicheka? Labda unaona aibu, labda ni mmoja wao, right? Hauhitaji kuwa na kipaji maalum, hauhitaji kuwa bora darasani ili kuuliza maswali. Einstein aliamini kwamba kuuliza maswali ni muhimu kwa kujifunza na kuelewa dunia itakavyozunguka. Kwa hiyo kama usione aibu kuuliza maswali maishani. Unapoona hujui kitu, uliza. Unapoona unataka kujifunza kitu, uliza. Usione aibu kuuliza maswali kwa sababu mtu fulani atakucheka, watu fulani watakuona haujui and all that kind of stuff. Jambo la pili, kama usione aibu kuishi maisha ya kawaida, kwa sababu mafanikio hayawezi kupimwa na muonekano wa nje, right? Nilisoma nukuu moja ambayo inasema usimhukumu mtu kwa muonekano wa nje, moyo tajiri unaweza kuwa chini ya koti duni ambalo wewe unaweza usijue. Na hilo ni kweli. Watu wanaweza kukukosoa au watu wanaweza kukuhukumu kwa unyenyekevu wako, kwa mavazi yako, lakini usione aibu. Kama unavyojua, sisi ni jamii tunayopenda kuhukumu mafanikio ya wengi kwa muonekano wa nje, lakini hili linaweza kuwa ni jambo la kipumbavu unaloweza kufanya. Kwa hiyo usimhukumu mtu kwa kuishi maisha rahisi, na usione aibu kuwa na maisha rahisi, kwa sababu mwishowe lengo letu ni kuu ni kuwa na furaha na kufanikiwa. Kama Paul Collins alivyosema, mambo rahisi maishani ndio ambayo yanashangaza zaidi. Jambo la tatu, kama usione aibu kwa kufanya makosa maishani. Einstein aliwahi kusema kwamba mtu ambaye hajawahi kufanya makosa hajawahi kujaribu kitu kipya. Naelewa na kukubaliana kwamba makosa ni sehemu ya kawaida ya mchakato wa kujifunza. Ikiwa hufanyi makosa, ikiwa hauhisi huzuni kwa kufanya makosa, basi hauwezi kujifunza, right? Ili uweze kujifunza kitu lazima uweze kukosea, kwa sababu hiyo ndio ambayo inajenga competence yako na wewe uweze kufahamu mambo, right? Ndio ambayo inajenga ile hali ya wewe kujua baadhi ya vitu, kujua vitu maishani and all that kind of stuff. Kwa hiyo usione aibu kwa kufanya makosa maishani, kwa sababu lengo utakuwa unaogopa kwamba watu watakuwa wanakucheka, watu watakuwa wanakuona hujui and all that kind of stuff. Watu watakuwa wanakulaumu kwa nini kila siku unafanya makosa. Lakini kumbuka, ndani ya makosa ambayo unayoyafanya kila siku ndio ambayo yanakufanya wewe kuwa bora, ndio ambayo yanakuboresha, ndio ambayo yanakufunza kitu katika maisha. Ukiwa unahisi huzuni kwa kufanya makosa, basi hautaki kuhisi huzuni kwa kufanya makosa, na hiyo inaonyesha kwamba haujaribu kufanya kitu ili uweze kukosea, kwa sababu unapokosea ndipo ambapo unapopatia next time. Unafanya makosa ndio unajirekebisha, na mara nyingine unaweza ukapatia. Makosa ni njia ya kujifunza mambo. Je, unahisi aibu au huzuni unapofanya makosa? Basi hauko peke yako. Watu wengi na wanafunzi wanahisi vibaya au aibu kujaribu na kuchukua hatua kwa sababu ya hofu ya kufanya makosa. Wako busy kufikiria kwamba watu watasema nini, right? Ikiwa nitakosea, ikiwa nitafanya makosa, watu watanifikiriaje, watu watanicheka. Lakini hawatambui kuwa kufanya makosa kunaweza kukusaidia wewe kukuboresha. Ni kweli kwamba kufanya makosa ni moja katika njia bora ya kujifunza, na siku zote kumbuka hilo. Ukiwa ufanye makosa, hii inamaanisha kwamba haujaribu na hautaki kujifunza. Kwa hiyo kama usione aibu kufanya makosa, kwa sababu that is part of learning, that is part of you to build your self, I mean confidence na competence. Kwa hiyo usione aibu kwa sababu ya wewe kufanya makosa, kwa sababu ni njia ambayo unapojifunza zaidi. Jambo la nne, Kama usione aibu kwa kuvaa nguo za zamani maishani. Na sasa hivi tunaishi katika ulimwengu wa mitandao, tunaishi kwenye ulimwengu ambao una a lot of fake stuff, right? Tunaishi kwenye ulimwengu ambao kuna fashion designs, kuna nguo mbalimbali, mtu katoa kavaa, msanii kavaa nani, unataka nao uvae, unataka uende na latest fashion style and all that kind of stuff. Kwa hiyo unapokutana na hii hali kwamba usione aibu wewe kuvaa nguo za zamani maishani, kwa sababu hatuwezi kumhukumu mtu ambaye anavaa nguo za zamani au nguo ambazo ziko off the style. Hautaki kuona aibu kwa wewe kuvaa nguo za zamani kwa sababu nguo zako hazionyeshi kipaji chako. Kama ambavyo umeshawahi kuona watu wengi tu ambao wamefanikiwa, wengi wanavaa nguo za kawaida. Mara kadhaa wanapotoa speeches mbalimbali, unaona mtu anajiamini zaidi na anajiamini sana kutokana na muonekano wake jinsi alivyo. Kwa hiyo kama usione aibu kwa sababu wewe unavaa nguo za zamani au uende na style au uende na trends, then labda marafiki zako wanakuambia hivyo, wanakucheka and all that kind of stuff. Usione aibu kwa sababu labda unavaa nguo za zamani na uende na style, right? Kwa hiyo kuwa na ujasiri wa kutosha na unajiamini kwa muonekano wako jinsi ambavyo ulivyo, na unaweza kufanikiwa katika hilo pia. Jambo la tano, kama usione aibu kufikiria nje ya boksi. Einstein aliamini kwamba ubunifu ulikuwa ni muhimu kwa ugunduzi wa kisayansi. Alisisitiza watu kufikiria zaidi ya hekima ya kawaida na kukubali matatizo kwa akili ya wazi. Usione aibu kwa kufikiria tofauti, right? Kila mtu anakuwa ana maono yake mbalimbali. Kila mtu anaweza akafikiria nje ya boksi. Sasa tumekuwa na hii hali, unakuta mtu anasema, what if nikitoa idea yangu, je, wataikubali? What if labda mimi nikisema hivi, je, watu wataikubali, wataona ni idea nzuri? Unaanza kujenga hiyo aibu, unaanza kujenga hiyo hofu ya kufikiria nje ya boksi kwamba wazo lako ulilopata, je, watu wanaweza wakalikubali na all that kind of stuff. Kwa hiyo acha hiyo tabia, na kama usione aibu kwa sababu ya wewe umefikiria nje ya boksi na una wazo zuri ambalo linaweza kujenga timu uliokuwa nayo au watu ambao wanakuzunguka. Kwa sababu ukifanya hivyo then utakuwa unajiweka wewe mwenyewe katika limited options za wewe kuweza kufanikiwa zaidi na kuweza kufanikisha mawazo yako kuweza kuwa kweli. Usione aibu kwa wewe kutoa mawazo yako au kufikiria nje ya boksi katika maisha yako, kwa sababu baadaye usipofanya hili, my friend, utaishi kwenye majuto na huzuni baadaye maishani. Jambo la sita, kama usione aibu kuchukua hatua. Einstein aliamini kwamba haitoshi tu kufikiria mawazo, kuwa na mawazo kichwani, lakini kwamba hatua ilikuwa ni muhimu ili kuweza kufanya maendeleo. Yes, you have a big idea, right? You have this vision and all that kind of stuff, na mawazo yako kichwani, very very big idea. Lakini hiyo haitoshi tu kuwaza na kufikiria wazo lako bila kuanza kulifanyia utekelezaji na kuanza kuchukua hatua. Watu wengi hufikiri na kufikiri. Wengi wao hawachukui hatua kwa sababu ya hofu ya kile watu wengine watachofikiria. Wengi wao hawachukui hatua kwa kufikiria vipi kama nitaanguka. Nakumbuka Tony Robbins ashaye kusema kwamba njia ya mafanikio ni kuchukua hatua kubwa na thabiti. Kwa hiyo chukua hatua bila ya kuweza kusita. Kwa hiyo usije ukaona aibu kuchukua hatua kwenye ndoto zako na malengo yako, na ukaanza kufikiria vipi watu watavyosema, vipi watu watavyokusema, vipi watu watakubuli, watu watakufanyaje. Anza kuchukua hatua, kwa sababu hiyo ndio sehemu na hiyo ndio njia ya mafanikio ya wewe kuanza kufanya ndoto zako kuwa kweli. Ndio una idea, very good idea, anza kuimplement your idea, anza kuchukua hatua. Usione aibu kwa wewe kuchukua hatua kuweza kufanikisha ndoto zako na malengo yako. I'm telling you, katika mambo haya sita ambayo nilioshare na wewe ya wewe kutoona aibu kuweza kufanikisha maisha yako na kuweza kuishi maisha ndoto zako, anza kuzifanyia kazi hivyo sasa. Hivi vinaweza kaa ni vile vitu ambavyo vinakuzuia wewe kutoweza kufikia mafanikio katika malengo yako na ndoto zako. Ukianza sasa hivi kuzitoa hizo na kuanza kuzifanyia kazi, unaweza ukafungua milango mingi ya maisha yako na mafanikio yako ambayo labda hata mwenyewe hukuidhani.